Ningetaka tuangalie pamoja katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 4. Huu ni unabii ambao mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuutoa. Ni miaka mingi sana baada ya unabii huu kutolewa, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba unabii huu unatimia kwa wakati wetu, sababu tunaweza kuwa tunaona mambo ambayo Paulo aliyazungumzia yakitendeka, kumaanisha ya kwamba Paulo alikuwa nabii wa kweli. Nabii wa kweli anapimwa na jambo moja: maneno anayoyasema ni lazima yatimie. Kwa hivyo Paulo ameweza kupita mtihani wa kuwa nabii wa kweli kwa sababu unabii wake unatimia. Hebu tusome wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari tusome mpaka ule wa 5. Maandiko yanasema hivi: Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba wavipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa maneno au kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Unaweza kuendelea na maneno haya ambayo Paulo alikuwa akizungumzia watu wa Mungu, lakini cha muhimu sana ni hiyo mistari ya kwanza miwili ambayo Paulo amezungumza akisema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki na watu wasemao uongo, wakichomwa moyo dhamiri zao wenyewe. Paulo ni nini alichokuwa anazungumzia? Ameanza kwa kusema Roho wa Mungu amenena wasiwasi. Kwa hivyo maneno Paulo aliyokuwa akiyazungumza hayakuwa yake na hayakuwa tu ya kueleweka hivi hivi, kwa sababu yalikuwa ni maneno ya Mungu. Alikuwa amepata ufunuo kutoka kwa Mungu. Na ni nini ambacho alikuwa amefunuliwa? Ya kwamba kuna nyakati ambazo zitafika watu ambao waliopo katika dunia, kuna mambo mawili makubwa ambayo yataonekana. Na maneno haya ni kwamba watu hawa wataweza kuiacha imani ya kwanza. Watu watapungukiwa na imani. Watu watakuwa ni kama wamechoka. Alafu jambo la pili ni kwamba watu watadanganyika. Watu wataacha imani, watachoka na mambo ya maisha, waache imani na watadanganyika ama watadanganywa waweze kufuata njia zilizo tofauti. Naamini ya kwamba ukiangalia leo unaona kabisa kile ambacho Paulo aliweza kuona. Mambo unayoyasikia leo na kuyaona, mengine yanakushangaza, mengine yanakushangaza kabisa. Kama watu wanaweza kumfuata Jamaa wa Tongareni wakasema ya kwamba ni Yesu, na mpaka wanaenda kwake na wanamsujudia. Sijui kama umeona picha zile ambazo zinawekwa mitandaoni, vile ambavyo wanamwabudu literally, wanamwabudu kabisa, na yeye anapokea ibada kama Mungu, na watu wameamini kabisa. Unaangalia ana kanisa limejaa watu, unaanza kuelewa maneno ya Paulo. Hizi ni nyakati zingine tofauti. Hizi ni nyakati ambazo mambo yanatendeka ya ajabu kabisa. Uasi umeongezeka. Ukisikiza habari zinazoenea katika ulimwengu leo, uasi uko juu katika jamii, katika mitaa yetu mahali tunapokaa, katika jumuiya, mambo yamebadilika. Vitu haviko kama zamani. Maandiko yanasema Yesu aliweza, ama Mungu aliweza kufunulia Paulo mambo haya kwamba yatakuwepo. Biblia imeandikwa, maneno yaliyoko kwenye Biblia ni kwa ajili ya maonyo kwa ajili yetu tunayoyasikia, na ni mafundisho na ni mwongozo kwa maisha yetu ya leo. So Paulo alipokuwa anaona mambo haya alisema siku zitafika ambapo mambo haya yatatendeka. Leo tunayaona. Tunaona mtu anaenda kuambia watu ya kwamba acha kula kwa sababu ukiendelea kula mwili wako ni unateseka bure. Wewe acha kula mpaka uonane na Yesu. Na mtu anaacha kula mpaka anaonana na Yesu. Unashindwa kabisa. Ni nini ambacho kinatendeka? Unaangalia, unafikiria ni uchawi. Si uchawi wapendwa, ni maisha yamebadilika. Kwa sababu roho zidanganyazo zinawapotosha wale watu ambao wamechoka, wameacha imani, wameacha kuamini Mungu. Biblia inasema unaamini kwa njia gani? Unaamini kwa kulisikiza neno la Mungu. Kwa sababu imani inatokana na maneno ya Mungu. Unapoamini Mungu inamaanisha kwamba umekubali maneno ya Mungu, na utakubalije maneno ya Mungu ni kwamba umemsikiza Mungu. Siku hizi wapendwa, watu wanasikia sauti nyingi. Sauti ni kama zimejaa katika ulimwengu. Sasa ni nani ambaye tunayemsikiza leo? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani inapopotea, watu wanapoiacha imani kama sasa hivi, ni nini kinatendeka? Ni kwamba wameamua kusikia sauti nyingine tofauti. Kwa hivyo mchana wa leo niko kuzungumzia kuhusu kumsikiza Mungu siku hizi za mwisho. Msikize Mungu siku hizi za mwisho. Ninajua ya kwamba watu ambao wanaoamua ya kwamba wafuate hawa manabii wa uongo ni kuwasikia wanawasikia. Watu ambao wanafuata hata waganga ni kuwasikia wanawasikiza. Kwa hivyo tuseme siku hizi za mwisho sauti zimekuwa nyingi, na wakati huu information tunaipata from anywhere. Ukiwa ndani ya nyumba yako unaweza kupata habari zote katika ulimwengu wote mzima ukiwa umeketi. Kwa hivyo swali kubwa ni kwamba mimi na wewe kama Wakristo tunamsikiza nani? Tunasikia nini? Tunaposikiza ni sauti gani ambazo tunazozisikia leo? Paulo akasema siku za mwisho ambazo ndizo hizi sasa, watu watasikiza sauti zidanganyazo, sauti ambazo Sauti ambazo zinazowapendeza. Na wanapochagua kusikiza, imani fulani inajengwa, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na imani inapokuja kwa kusikia, inategemea ni nini ambacho umesikia. Kama utasikiza mafundisho ya uongo, imani ya uongo, imani kuhusu mambo ya uongo itajengwa. Utaanza kuamini vitu ambavyo sivyo. Utaanza kuamini vitu ambavyo hakuna. Utaanza kuwafuata watu ambao wanakudanganya. Utaanza kuambiwa vitu ambavyo hata kwa akili za binadamu havileti maana. Lakini kwa sababu unasikiza hizo sauti na unasikiza hizo sauti, utazifuata. Imani yako itaanza kujengwa kuelekea huko. Na utakapokuwa umeanza kufuata imani ambayo sio neno, ambayo haitokani na neno la Mungu, utaiacha imani ya ukweli. Kwa sababu huwezi kutembea katika njia mbili kwa wakati mmoja. Yesu akasema huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ukisikiza sana mambo ya dunia, Paulo akasema kwamba ukifuatisha sana namna ya dunia hii, basi imani yako kuhusu dunia itajengwa, na imani yako kuhusu dunia ikishajengwa, basi wewe utaongozwa na kuelekezwa katika mambo ya dunia na utajitenga na imani. Na niambie, ukijitenga na imani wewe, ni wapi ambapo utakutana na hata kama sio kuwa na imani katika neno la Mungu? So mchana wa leo nataka tu tuangalie maneno haya kwa ufupi ili Mungu atusaidie. Kuna roho zidanganyazo ambazo nimekuambia kwamba ni nyingi sana. Na hizi roho zimewapotosha Wakristo wengi sana. Sisi tulio wa Yesu tufanye nini? Sisi wale ambao tunaishi katika ulimwengu huu, kwa sababu sauti zinazodanganya ni nyingi, tufanye nini? Tuende wapi? Tukimbilie wapi? Paulo aliambia kanisa nini? Roho zitakapokuja zidanganyazo, wafanye nini? Alimwambia mtumishi wa Mungu Timotheo, utakapoona roho hizi zinakuwa nyingi za kudanganya, wewe ufanye nini? Ukiendelea kusoma anasema wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Wewe chukua msimamo kama mtu binafsi. Wewe endelea kujenga imani yako hata wakati imani inaharibika, kwa sababu ni wewe ambaye Mungu anatazamia urekebishe, ufundishe, ukemee na uonyeshe njia. Yesu akasema ya kwamba ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi. Ninyi mnapokuwa mmewekwa kwenye kiango, mmewekwa kwenye sehemu ya juu, mtatoa mwanga katika nyumba yote. Mkiwa kama mji uliojengwa juu ya mlima, mtatoa mwanga katika bonde lote ambalo lina giza. Wakati ambapo watu wanapoiacha imani kwa sababu ya mafundisho mabaya, mtu wa Mungu, wewe ijenge imani kwa kufuata mafundisho ya kweli. Na mafundisho ya kweli ni neno la Mungu kama vile lilivyo.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Usianze kusikiza maneno ya watu, sikiza maneno ya Mungu. What is the Bible saying? Kitu cha muhimu ni kuanza kusikiza. Usianze kusikiza tafsiri za watu. Tafsiri za watu ndio zinadanganya, lakini neno la Mungu liko wazi. Na ili uweze kuelewa, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu amekuja kuwa mwalimu wetu. Unaposoma neno la Mungu, soma neno la Mungu kwa maombi. Sikiza kile Mungu anachosema katika sauti, katika Ulimwengu wa kiroho. Bwana atakufunulia neno la Mungu wazi. Ni wakati wa kulinda imani yetu kwa kuweza kulishika neno la Mungu na kulifuata, ili tuweze kuzima sauti za uongo ambazo zimekuja. Kuna watu wamekuja na mafundisho mengi na wanasema wamepata ile kitu inaitwa special revelation, wamepata ufunuo mpya. Maandiko inatuambia kwamba neno la Mungu lilikamilika na hakuna kitu ambacho Mungu aliacha eti ndio anafunua leo. Neno la Mungu lilifunuliwa na liko kamili, kwa hivyo hatuhitaji ufunuo mwingine mpya leo. Kwa hivyo chochote ambacho kitakachoponya maisha yako ni neno hili la Mungu. Haleluya. Wapendwa, mtu asikwambie ati ya kwamba Mungu ameleta ufunuo mwingine vile alivyomfunulia Yohana, sasa ndio mimi amenifunulia. Ufunuo ulikamilika. Na maandiko yanasema anything ambayo iko kwenye Biblia hii hakuna ya kuongezwa na wala hakuna ya kupunguzwa. Naomba Mungu akunisaidie na Mungu akusaidie. Jihadhari na sauti zidanganyazo. Hizi ni siku za mwisho. Siku za mwisho. Biblia imetufundisha namna ya kuenda mbinguni ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna any other shortcut. Hakuna kupakwa mafuta. Hakuna kuombewa na nabii fulani ati ndio uweze kupata tiketi ya kuenda mbinguni. Njia ya kuenda mbinguni ni kutubu dhambi na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi. That is the only way. Wapendwa, njia ya kuwa tajiri si kuwapa watu wengine pesa walale juu yake ndio wewe upate utajiri. Kupata utajiri ni hard work, lazima ufanye kazi. Bwana asifiwe. Hakuna mahali tutaomba ili pesa zikuja kwa sababu kuna mtu mwingine amekuombea. That is not the Bible. Biblia inasema ya kwamba work and God will bless the work of your hand. Fanya kazi, Mungu atabariki nini? Kazi ya mikono yako. Usianze kutarajia ya kwamba ati unaambiwa leta pesa kwa madhabahu ili iongezeke. Hiyo ni uganga na ushirikina na ni uongo. Kile ambacho unahitaji kufanya ni kumheshimu Mungu na mali yako, si kuheshimu watu, si kuwapea watu vitu. Unaamua kumpa Mungu kwa sababu unamheshimu Mungu na unaweka mkataba wako na Mungu kama vile watakatifu waliofanya katika Biblia. Wapendwa, sikiliza sauti ya Mungu. Usisikilize sauti za wanadamu kwa sababu ni nyingi. Watu wamepotoka. Watu wamefundishwa vitu ambavyo haviko. Watu wamefundishwa hata mambo ya kusema ya kwamba utakatifu unapatikana kwa nguo. Kwa hivyo ukiwa na nguo ya aina fulani ambayo imeshonwa mtindo fulani, wewe unakuwa mtakatifu. Biblia inasema utakatifu unatokana na wewe kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. Ni Yesu ana sanctify, anatakasa. Unapojikabidhi kwa Yesu, anakusafisha dhambi na anakufanya mpya. Si nguo. Bwana asifiwe. Na si dhehebu fulani ndio linafanya watu waende mbinguni. By the way, mbinguni hakuna kitu kinaitwa dhehebu. Hakuna kitu kinaitwa dhehebu mbinguni. Hii dhehebu ni vitu vya serikali kututambulisha ili kwamba tusianze kufanya vitu bila kujulikana mahali. Si ndio juzi tumeona wanatengeneza commission ya kutuchunguza, sababu kuna mikora wengine tuko ndani, ili tujulikane shughuli zetu ni za aina gani. Hiyo ni mambo ya hapo, lakini ukweli ni kwamba Yesu atakapokuja, maandiko yanasema atakuwa anaangalia watu na anaangalia roho za watu. Hatakuwa anaangalia wanatoka upande gani, ni kabila gani, wanakaa vipi, wana nini, hawana nini. Ataangalia roho zao. Ataangalia, je, walimwamini au hawakumwamini? Je, walisikia sauti yake au walisikia sauti zidanganyazo? Sauti zidanganyazo ni nyingi, na mtu yeyote anaweza kudanganyika. By the way, hata walio Mtu asikudanganye ati ya kwamba ukisoma sana wewe huwezi danganyika. Kwanza waliosoma pia ndio wanadanganyika sana, kwa sababu ni wanadamu tu na wanaweza kudanganya. Mtu ambaye ataweza kuwa makini na kuelewa mpango wa Mungu ni yule mtu anayesikiliza Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu akikufunulia ukweli, unajua ukweli na ukweli unakufanya kuwa huru. Haukai ukiwa mtumwa wa mtu. Bwana asifiwe. Naomba Mungu atusaidie nyakati hizi za mwisho ili tukaweze kufuata mafundisho ya ukweli. Tuachane na mafundisho yasiyokuwa ya kiungu. Kama vile mtumishi wa Mungu anaambia mtu wa Mungu hapa Timotheo, anaambiwa maneno haya ambayo nataka tu niyarudie tena haraka haraka uyaone. Mstari ule wa sita, wa saba, sura ya 4 mstari wa 7 anasema, bali hadithi za kizee zilizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Hiyo ndio kitu kitakachokulinda katika nyakati hizi za mwisho za uongo. Jizoeze utauwa. Na kufanya mazoezi ya utauwa ni kumkaribia Yesu na kutengeneza uhusiano wako na Yesu. Hadithi za kizee, hadithi ambazo si za kiungu, jiepushe nazo. Hadithi zingine za kukuambia lazima ufanye hivi, lazima ukae hivi, lazima ufanye hivi, lazima utende hivi, ndio uwe hivi, hizo ni hadithi ambazo haziwezi kukusaidia. Kile kitakachokusaidia, jizoeze utauwa. Ruhusu Roho wa Bwana ashughulikie roho yako. Nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Bwana, nataka kukujua zaidi, nataka unifundishe zaidi. Bwana akifungua mawazo yako, wewe utajua kweli na utaishi ukiwa huru. Hautaanza kuishi ukiwa unatekwa nyara na watu. Kuna watu humu ndani, mtu ameteka watu nyara. Nimewaona hata watu ambao wanafanya kazi wanatekwa nyara na mtu, siku ya mshahara wanabeba pesa zote wanapelekea mtu mmoja ili ndio awagawie, wao watatumia nini na yeye abaki na nini. Na unakuta watu wameshikwa nyara, mtu anachukua kila kitu chake anapeana, ati kwa sababu huyu ni mtumishi wa Bwana. Ni wapi ambapo Biblia imesema ya kwamba watu wafanye kazi kwa mikono yao, watengeneze mali yao, alafu wabebe mali yao yote wampee mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu? Hakuna. Hiyo ni mawazo ya wanadamu na ni akili za kudanganyazo za kuwafanya watu wengine wao watumwa. Kulikuwa na mzee mmoja hapo aliitwa Jehova Wanyonyi. Ungeenda hapo kwake, ilikuwa tu hapa karibu, si mbali. Ni vile tu amekufa, ningekuambia uende tuende na wewe. Ni hapa, si mbinguni. Unajua unaweza dhania kwamba ni mambo ya mbinguni. Alikuwa tu anaishi hapa, na ungeenda kwake ungekuta ya kwamba ako na kambi ambayo amejenga ya manyasi manyasi tu, si hata nyasi na matope. Watu wamehama mashamba yao yote, wamekuja hapo kwa Mungu, wanaishi kwa Mungu hapo, na wanamlimia mashamba, wanaenda kufanya vibarua, wanamletea chakula. Huyu Mungu, huyu Jehova. Sasa unaangalia unaona hii ni maisha ya aina gani? Na juzi mtu alikuwa ananiambia hapa Bukusu la inaonekana unahitaji kuombea hii wa Bukusu. Miungu wanakujianga hapa mingi. Kulikuwa na Jehova mpaka Yesu mwenyewe, sasa iko manabii wengi hapa sana. Iko Yohana Mbatizaji hapa. Mungu wetu atuokoe kutokana na hizo roho. Roho zinazodanganya watu. Kwanza huyo Yohana Mbatizaji ni jirani yangu hapo, alikuwa jirani yangu hapo juu juzi hapo sehemu za Sako. Tulimfukuza huko kwa sababu ni mchawi. Akaenda sasa upande wa Kanduyi ati Yohana Mbatizaji. Imagine, wewe sikiza hiyo maneno. Na watu wengi wanafanya nini? Wanamfuata. Imagine mpaka anaoa bibi 30. Mzee tu ambaye mabibi 30 mnafuata mtu. Kweli nyinyi mna akili timamu? Hii mtu. Lakini kwa sababu ni wana maarifa na uongo udanganyao, wamepotosha watu. Wamefanya watu kuwa maskini na kuwa watumwa. Hata ukienda kwa ile boma ya Yesu mwenyewe, watu ni maskini kabisa, wanaishi hapo, hawana chochote kabisa, lakini wanasema uishi milele. Ni kupotoshwa kwa sababu ya roho zidanganyazo. Mtu anakuja na ujanja wa aina fulani, na kwa sababu ya watu ambao wamechoka na maisha. Nimesema unadanganywa kwa sababu umechoka. Umengoja Mungu ni kama hayuko. Wewe unatafuta Mungu kwa bidii zako na nguvu zako kama mwanadamu, unachoka. Sasa unaanza kukutana na roho ya uongo. Unaanza kutaka kufanya mambo ya Mungu yaonekane tu ni ya kimwili. Ni hatari kwa maisha yako. Mtu wa Mungu amesema hadithi za kizee tuachane nazo. Have nothing to do with them. Achana nazo. Alafu anasema train yourself. Hallelujah. Anasema train yourself. Jifunze. Jifunze, fanya bidii kujifunza vile ambavyo unaweza kumpendeza Mungu. Vile unavyoweza kumpendeza Mungu. Na maandiko yako wazi. Biblia iko wazi. Hakuna miujiza, hakuna ati mafumbo. Watu wengi wanasema Mungu anazungumzanga na mafumbo, si ukweli. Mungu anazungumza watu wazi, watu wanaweza kumuelewa Mungu. You can understand God. Na ninataka Mungu atusaidie kwamba roho zetu zifunguliwe ili Mungu akaweze kutusaidia. Mtu wa Mungu anasema ya kwamba we need to strive and labor and push ourselves towards knowing God. Tujaribu sana kujisukuma na kufanya bidii kumjua Mungu. Spend time with God. Acha hii mambo ya kutaka vitu vya rahisi rahisi. Unataka miujiza pa. Kama vile umesikiaga watu wakikuambia pesa pa. Wakenya wanapenda vitu kama hivyo. Muujiza pa. Ukiambiwa hata ukiwa mwenye dhambi bora ulete pesa, muujiza unakuja. Sasa nimewaambia kuna TV stations ambazo zimejaa siku hizi za uongo mwingi sana. Uongo mwingi kabisa. And those people get money to run those TV stations ambazo ziko very expensive to run. Kupata airwaves katika nchi hii, kuendesha TV station si kitu kidogo. Ni kitu ambacho kina gharama kubwa. Lakini people who are just lying, people who are just speaking things that have nothing to do with the Bible, watu wengi wamewafuata na hawa ndio wana finance hiyo vitu. Juzi wakati ambapo serikali imesema inataka kuregulate church, watu wamelia sana. Mnatuchunguza nini? Mimi nami nauliza swali, na wewe unaficha nini ambao hutaki kuchunguzwa? Yeah, why are you afraid? What are you hiding? Kama ni mambo ya Biblia, mambo ya ukweli, unaogopa nini kuja kuchunguzwa? Ukweli ni kwamba lazima tuhubiri ukweli na watu wa Mungu wafuate ukweli, kwa sababu kuna roho zidanganyazo. Na hizi roho zimewapotosha watu, zimewafanya watu kuishi maskini, zimewafanya watu kuwa mateka. Lakini Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kutuweka huru na tuwe nini? Huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Naomba uwe huru. Bwana amekuja kukufungua kutokana na ujanja ambao uko katika dunia leo. Sisemi ya kwamba kanisa letu ndio nzuri. Kile ninakuambia Biblia ndio inatakana ufuate. Si kanisa. Ufuate Biblia. Biblia inasema nini? Mungu anasema nini katika maisha yako?
Ni nini ambacho kinachofundishwa kuhusu namna ya wewe kuishi katika ulimwengu leo? Sisi tuna wajibu kama Wakristo kusimama kwa ukweli. Yesu akasema be the light. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, Yesu akawaambia wanafunzi wake nini? Nuru yenu na iangaze mbele za watu. Kwa sababu kuna uongo mwingi. Uongo unaondolewa kwa kusema ukweli na kuonyesha ukweli. Watu hao wajanja watakosa nguvu wakati sisi tunaishi katika ukweli wa Mungu. Wakristo, sisi tunatakiwa tuwe nuru. Watu watuone matendo yetu mema, wamtukuze nani? Mungu. Let your neighbor see what Christ is able to do in your life and what Christ has done. Ishi kama Mkristo. Na ukiishi kama Mkristo, Biblia inasema wewe unakuwa ni barua ya Mungu inayosomeka mahali ambapo ulipo. Nchi hii yetu ya Kenya, corruption is everywhere. Hata mkitengeneza sheria ngapi, mseme ya kwamba tunaunda sheria milioni 1 ya kufunga wafisadi. Wapendwa, hakuna vile ambavyo utashinda ufisadi kama watu hawatabadilika katika mioyo yao wenyewe, waache ufisadi. On Friday nilikuwa nikisafiri kwa gari nikasimamishwa na traffic. Walipoangalia wakasema tairi yako inaonekana imeanza kuisha. Ya, nikasema ndio nimeona na nitarekebisha. Wakaniambia tunaenda na wewe mbele kwanza, huwezi tembeanga na gari ya aina hii. Nikamwambia unajua tairi ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe natakana niwe ninashughulikia kwa sababu tairi ni uhai wangu bwana. Akasema hatutaki kujua hiyo. Kanipeleka mpaka kwa station hapo. So nikauliza sasa tufanye nini? Tutakupeleka kotini. Si nikakaa. Sasa tukakaa, mimi naenda shughuli, tukakaa. Mimi tumeketi tu. Mwisho wake mmoja akakuja akaniambia, wewe mzee, mimi naona ni kama ulikuwa unaenda shughuli. Unajua unaweza cheleweshwa hapa. Kama wewe una cash bail, kuja hapa kwa hiyo ofisi utoe cash bail alafu utaenda kotini. Mimi nikasema hiyo ndio sawa. Si mimi nikatoka tukaenda. Cash bail 5,000 hapa, hii gari yako hakuna njia nyingine. Sasa mimi nataka kwenda shughuli. Kazi watu wanangoja nini? Kapeana. Kupeana hivi. Unajua nimepeana 5,000, sasa nangoja nipewe karatasi niende. Ninarudishiwa 2,000. Naambiwa tuonane. I'm telling you this world. Kwa dunia hii ina mambo. Nikasimama hapo, vipi? Mzee uelewi, wewe nenda shughuli sitaki. Sasa nikatoka hapo akili imechanganyikiwa. Sasa hii ndio nini? Nini imefanyika? Nikakumbuka, oh, sasa nishakarangwa tu hivyo. Nishakarangwa tu hivyo hadharani tu. Sasa hakuna vile sasa tutafanya hapa, hatutabishania hapa. Si mimi nikatoka. Sasa hata ukisema hatuwezi honga. Sasa angalia vile imefanyika. Angalia vile imefanywa. Sasa uniambie hata kama wewe umeweka sheria sasa ya kuzuia, angalia vile inafanywa. Kwa ukarabati mwingine ajabu ajabu. Na tayari ishaenda. So, ni nini kitakachobadilisha mambo kama haya? Lazima mtu mwenyewe dhamiri yake iwe inamshtaki kwamba hii vitu si sawa. Lakini hata tukimwekea sheria ya aina gani haitawezekana. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka niseme hivi ya kwamba ulimwengu huu ambao tunaoishi, tuhubiri ukweli, tusimamie ukweli, tuishi kama watakatifu ili kwamba ulimwengu ubadilike, tuwe nuru ya dunia. Sauti nyingi zinazopotosha Ulimwengu leo, na watu wengi wamepotea kwa sababu ya mambo haya. Naweza kutaja mambo mengi sana, nataka kuenda nimalizie kwa kusema Yesu ametuokoa sisi ili tuwe mfano wa kuigwa katika dunia. Yesu akasema, nenda kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Kwa hivyo maisha yangu yasiwe maisha yangu, bali yawe maisha ya Yesu. Watu wakiniona mimi wamuone Yesu ndani yangu. Watu wakisikia mimi wasikie Yesu anayezungumza. Na tukianza kuishi kama mfano, tutaleta mabadiliko katika dunia. Tutaanza kuonekana kwa watu ambao wanaona tofauti na wanafikiri tofauti na wanafanya mambo tofauti, na tutaathiri ulimwengu kwa njia iliyo nzuri. Unaweza kuwaje mfano mtu wa Mungu? Ule wa 13, hiyo 1 Timothy chapter 4 verse 13 anasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyoko ndani yako uliopewa na unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Fanya bidii, fanya bidii, jitolee kuhakikisha ya kwamba wokovu, hali ambayo Bwana ameanzisha maisha yako, maisha mapya ambayo Bwana ameanzisha ndani yako, fanya bidii kuyadhihirisha, kuyatoa mbele, kuyaishi, kwa sababu si rahisi. Lazima tufanye bidii ili tuweze kudhihirisha wokovu. Tusiache karama ambayo tuliyopewa na Bwana, tutumie kwa bidii. Hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo itatufanya tuwe mfano wa kuigwa. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakitembea Yerusalemu, watu wakawaona wakasema, hawa ni Wakristo. Tabia yao ilifanana na Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba Petro wakati alipojaribu kumkana Yesu, akiwa Yesu wakati ule alipokuwa anashikwa akijitayarisha kusulubiwa, Petro alienda usiku akakaa na watu wakiwa wanaota moto, wakiona mambo vile yanaendelea kuhusu kesi ya Yesu. Maandiko yanasema mwanamke mmoja akaja akamwambia Petro, vile mimi nimekuona na vile ninakuona wewe, ni lazima ulikuwa na huyo mtu ambaye anashtakiwa. Petro akasema, nini? Sio mimi. Akaambiwa, ukisoma vizuri Biblia inasema huyo mama akasema, Petro, tabia yako na mwenendo wako na vile unakaa, wewe ni wa ile group. Wewe ni mfuasi wa huyo mtu. Ni nini ambacho huyu mwanamke alikuwa ameona? Petro hakuwa tu mfuasi wa Yesu, alikuwa amejitolea mpaka tabia zake na mwenendo wake ulikuwa unafanana na Yesu. Alikuwa rahisi kutambuliwa. Mimi naomba Mungu atusaidie tuwe na uhusiano na Yesu kiwango ya kwamba tutakuwa tunaonekana katika ulimwengu na kuleta mabadiliko. Lazima tufundishe, tuzungumze maneno ya ukweli. Tusiache kusimamia ukweli kwa sababu kuna uongo. Mimi nangoja siku ile ambao watu watafutwa kazi ofisini kwa sababu ya kukataa kuchukua hongo. Hiyo ikifika tutajua tumeanza kwenda. Lakini leo hii haujui Mkristo ni nani kwa sababu wote tunafyeka hiyo vitu. Hatujui ni nani sasa wa kutegemewa kwa sababu mahali ambapo tuko hatuko katika viwango vile ambavyo vinavyohitajika. Lakini ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuwe mfano wa kuigwa. Tuwe watu ambao tutafanya bidii kama vile neno la Mungu limesema kwa ajili ya kuishi maisha yaliyo tofauti. Watch your life.
Maisha yako na maisha yangu lazima tuyaangalie. Tusikuwe watu ambao ni vipofu, kwa sababu kuna roho zidanganyazo, kuna mafundisho ya uongo. Lazima, it is our responsibility to take care of what we have received, to guard, kulinda. Waluhya na Wajaluo, tulinde imani yetu hata wakati wa mazishi na matanga na watu wamekufa. Juzi nimekuwa nikizika pasta wetu mmoja aligongwa na gari kule Nairobi, tulikuwa tunamzika Tuesday iliyopita, na tulipokuwa tukimzika tumefanya shughuli zote, tumemaliza, tunateremsha mwili kwenye kaburi. Vijana wengine wanaruka wanakuja wanasema, hey, ngoja kwanza, simamisha kwanza. Tukauliza nini? Wanasema huyu hawezi zikwa namna hiyo akiwa na tai kwa shingo, hawezi. Nikauliza kijana nini? Akasema haiwezekani mpaka tufungue tai. Nikamuuliza ulikuwa wapi wakati tumekuwa na shughuli hiyo yote tukiwa tunafanya mpaka sasa tunateremsha mwili, wewe ndio unataka sasa kutusimamisha utoe tai. Nikamuuliza ulinunua hiyo tai? Hapana. Nenda. Kwa sababu kama hukununua tai unakuja kutuambia utoe tai yetu kwa nini? Unajua itatuumiza. Nikamuuliza wewe na mimi, nani aliye karibu na huyu zaidi? Kwa sababu sisi tumehubiri na yeye mpaka tumefanya shughuli zote, tunamsindikiza. Vile mimi namsindikiza, wewe unataka kuniamulia namna gani? Na tena wewe umechelewa. So nilipokuwa nikichunguza nikaambiwa tu ni desturi ya Waluhya tu ya kwamba ati nikizikwa nikiwa nimefungwa tai hivi nitakuja kudai kwamba mlininyonga. Ni ushenzi. Ushenzi. That's the whole issue. Aja kwamba nitakuja niwasumbue niwaulize mnajua mlininyonga. Hizi ni vitu ambavyo Paulo anamwambia Timotheo, hizi ni hadithi za kizee zisizokuwa na maana ambazo unahitaji kufanya nini? Kushughulikia. Mwili wakati utakapokuwa umeoza hapo, utakuwa bado umeshikilia tai. Tai wakati ambapo itaoza ikulwe na mchwa, itakuwa bado imeshika mtu. Na by the way, ukinyonga maiti huko kuendelea kuinyonga kwa akili ya kawaida, wewe ukinyonga maiti huko kuinyonga, mtu akiwa amekufa sasa unamnyonga. Akili ingine kidogo kabisa ya kwanza kuletea watu vitu ambavyo visivyokuwa na maana, na unakuta watu wazima wanafuata wanasema, hey, unajua tangu zamani ilisema baba yako hakusoma, huyo mzee alikuwa mjinga. Sasa wewe ndio unatumia akili yake leo. Mungu atuokoe na vitu vya aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Hadithi za kizee, ati zamani ilifanywaga. Hawa wazee walikuwa wameenda wapi? Hawa ni wazee ambao walikuwa wanabahatisha bahatisha mambo, hawakuwa hata wanaelewa mambo, na walikuwa wakifanya mambo haya kuwalinda wakati huo. Lakini sisi leo tunajua ukweli, na mtu anayejua ukweli anawekwa huru. Haleluya! Ukweli ambao tunajua ni kwamba mtu akifa roho yake inatenganishwa na walio hai forever. Hakuna siku tena tutakutana na mtu aliyekufa. Ukikutana na aliyekufa, huyo ni shetani, si huyo mtu. Na shetani anadai wewe pesa, sababu unakuanga mgumu. Ukianza kuonana na mtu ati usiku anakuja kukunyonga, wewe ulikuwanga mchoyo, lazima sasa utoe. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, mtu ambaye unamtumikia Mungu, watu wakikufa, story imefanya nini? Imeisha. Bwana asifiwe. Na hata ukijaribu kumuona unasema vizuri, ukijaribu kumuona kwa ndoto unaambia yeye vizuri, sikiza, nimegundua ujanja wako shetani, wewe ninakujua. Usikuja kuniletea hapo ujinga ati nani fulani ndio alikuwa anakuja, ni wewe na mimi sina shirika na wewe, enda. Unakataa. Lakini ukianza nilitembelewa usiku na nani akasema Chinjie ng'ombe, especially Waluhya. Unaenda kuleta ng'ombe, badala ya kupelekea mtoto ng'ombe kwa shule asome, unakuja kuchinjia watu wa kule hapo. Mambo mengine tukatae. Hadithi ambazo si za kawaida, si za kiungu, tuachane nazo. Matanga inakuwa so expensive kuliko hata kununua shamba. Unakuta hata mtu anajikakamua, anachukua kile kitu ambacho alichokuwa nacho, anaenda chukua loni, alafu analetea watu kukula hapa kwa hii boma. Na wanajifanya very much concerned. Wewe usikuwe mmoja wao wa kwenda kukula vitu vya watu. Ni siku ya matanga, saidia hiyo watu. Haleluya. Na kama kuna kitu cha kupeana chakula kwa matanga, peleka. Lakini si kukaa hapo, oh, tuko kwa matanga, tuko kwa matanga, ukikula vitu vya wenyewe bila mpango. Hiyo ni tabia mbaya. Mwambie mwenzako, pastor hana maneno na wewe, usikuwe na shida. Hakuna maneno. Bwana asifiwe. Lazima tuchunguze maisha yetu na doctrine zile ambazo tunazofundisha closely, ili kwamba tusijipate mateka, kwa sababu kuna mafundisho ya uongo ambayo iko. Wakati mtu anakuambia kwamba mkuje mkumbushe mtu, mchinje hapo ng'ombe ndio mkumbuke mtu. Mimi huwa nawaambia, mnataka tukumbuke mtu, basi tukuje tukae kule, hakuna chai, hakuna chochote, tukae tukumbuke, twende nyumbani. Lakini hii kukumbukanga tukikula, hii ni kukumbuka kweli? Si ni chakula tumekula. Iko makumbusho inafanywa bila chakula?